Asante Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Baba, tumekuja nyumbani mwako Mungu wa Israeli. Baba, tukiwa jinsi tulivyo unatujua. Kama tumekutenda kinyume Bwana unajua. Na ndiposa tunatubu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatusamehe makosa yetu Mfalme, ukaoshe mioyo zetu Mungu wa Israeli, ili Baba uwepo wako ukatembee, maana unatembea katika watu ambao ni wasafi, unatembea katika watu ambao wametakasika. Asubuhi ya leo twajipeana mikononi mwako, tukiomba ukuu wako ukaonekane. Baba, Roho wako Mtakatifu akatembee, maana unapotembea tunaponywa, unapotembea tunainuliwa. Tunakuja kinyume na nguvu zote ambazo zinaweza inuka kando na mapenzi yako, tunazikanyagia chini kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, tembea, tembea Bwana ukaponye watu, tembea Baba ukainue watu, tembea Baba ukaponye katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa ibada ya siku ya leo. Tulianza mwanzo mwema Mfalme, tukaomba ya kwamba uwepo wako ukatembee, tukaomba Bwana ukatembee katika ibada yetu. Baba, tembea pembe zote za hekalu lako. Haya ni madhabahu uliyoweka mahali hapa. Tunajua kwamba Mungu uko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tembea kwa mama Mfalme, tembea kwa wazee Mtakatifu, tembea kwa vijana Mungu wa Israeli, jinsi ulivyoahidi katika neno lako ya kwamba utatenda mema. Baba, utakapoitwa utatenda. Tenda kwa ajili ya mchungaji, tenda kwa ajili ya washirika Bwana. Nyumba yako ikaendelee, nyumba yako ikapone, nyumba yako ikainuliwe, maana kuna utukufu wako. Baba, ni asante Mungu wa rehema, maana tumekutegemea wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe niwe mwanzo tena mwisho, kimbilio letu la daima. Baba, tunakukimbilia tunapokuwa wagonjwa, tunakukimbilia tunapokuwa wadhaifu, tunakukimbilia. Na Baba, unatutendea Bwana, unaponya watu wetu, unaponya kanisa letu, unaponya washirika wetu. Tunasema ni asante Mungu wa Israeli. Baba, ni asante Jehova, ni asante Mungu wa Israeli, maana umetupenda Mfalme. Baba, umependa kanisa lako, umependa washirika wako, umependa nchi yetu Mfalme. Baba, ponya nchi yetu. Tazama Bwana, tunakuja kinyume na roho ya mauaji katika nchi ya Kenya. Watu wameinuka kuuana, bibi anaua mzee, mzee anaua bibi, bibi anaua watoto. Baba, tunakuja kinyume na roho ya uuaji, roho ya kuangamizana, tunaikemea kwa jina la Yesu. Baba, ulisema ya kwamba tutakapokuita utasikia Bwana. Tunakuita kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Baba, ni nchi ambayo unaipenda. Nchi Baba, tulipoomba amani ulitupatia amani. Tulipoomba Bwana kusikizana, Baba ulileta handshake, nchi ikapona. Na sasa hivi sasa Mfalme, tunaomba kwa ajili ya jamii, jamii ambazo Mfalme zimekosa mwelekeo, jamii ambazo wanauana Mtakatifu, tunaomba amani. Mke akapende mumewe, Baba, mke akapende mumewe katika jina la Yesu Kristo. Tunakabidhi familia zote mikononi mwako Baba, kama si wewe haingeitwa familia. Baba, leta kuelewana kwa familia Bwana, leta kuelewana kwa familia Baba, ukaponye familia zetu, ukaponye watoto wetu Jehova, ukaponye na nchi yetu Mtakatifu. Tunakuja kinyume na shetani anayeinuka na kuleta mauaji, hata barabarani analeta mauaji. Tunainuka kinyume naye katika jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, hauna nafasi katika nchi ya Kenya. Tunakuteka nyara sasa, tunakuweka chini ya nyayo zetu, ya kwamba umeshindwa, ulishindwa mbinguni na hata nchi yetu ya Kenya tumekushinda. Tunakuweka chini katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba uponyaji, ponya nchi yetu Mfalme, wacha ajali za barabara Mfalme zikaishi, maana tunajua kwamba ni wateule wako, ni watu wako Mungu wa Israeli. Kama ni dhambi tuliyotenda kama Kenya. Mungu, twaomba kusamehewa, twaomba kutakaswa, kuanzia juu kwa wakubwa hata kwa rais na mdogo wake na watu wote wa bunge na manaibu wao mfalme, tunawaweka chini ya nyayo zako, ya kwamba ukatawale mioyo zao, ukawape roho ya kunyenyekea, roho ya kutambua ya kwamba kuna Mungu, pasipo wewe hawawezi. Mungu, tawala mioyo zao, ukawalete chini Mungu, wanapojiinua Baba ukawashushe katika jina la Yesu Kristo, na jina lako likatukuzwe na hata likapewe sifa, maana unaipenda nchi hii, hautawacha nchi yako ikaangamie. Baba, tuliomba kwa ajili ya ufisadi. Baba, tunaona ya kwamba unaendelea kutenda ufisadi Baba, ukakuje chini ya miguu yetu kwa jina la Yesu. Baba, wamenyang'anya nchi hii pesa mingi, wengi wameficha pesa kwa manyumba zao. Baba, tunaomba wakarejeshe ili Kenya mfalme ikapone na jina lako likatukuzwe. Ni asante Mtakatifu, maana utatenda kama Mungu na utajidhihirisha. Hatukulazimishi mfalme, bali twaomba tu mapenzi yako yakatimizwe. Baba, tizama, kuna wapendwa ambao Bwana wametaja kwamba kuna wagonjwa nyumbani. Mungu, na wakabidhi mikononi mwako, ya kwamba mkono wako wa rehema, mkono usiyepunguka Jehova, ukawafikie mahali waliko. Baba, uponyaji ukaonekane, ukaguze watoto wetu mfalme, ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatende rehema zako, maana hatutakuacha Baba, bali tutakutukuza milele mfalme, maana wewe ndiwe Mungu, hatukufananishi na lolote, bali umetawala mfalme. Tawala kanisa hili Bwana, uwepo wako Baba ukatembee. Tumetamani kutembea na wewe mfalme, pembe zote za hekalu lako Jehova, jaza uwepo wako mfalme, Roho wako Mtakatifu akatawale kila mmoja wetu, na Baba ukainuliwe. Maisha yetu yanapoinuka mfalme, hatutasahau kulitukuza jina lako Baba. Ufukara utakapoondoka katika nyumba yako Jehova, hatutasahau kusema ni wewe Bwana uliyetenda makuu katika nyumba yako. Inuliwa na upewe sifa, maana wewe ni Mungu wetu, na ni kwa jina la Yesu Baba tumeomba na takuamini. Amen.
Thank you, praise and worship team.